Je, wanasema nini wachambuzi wa soka Tanzania baada ya Simba Sports Club kufanya usajili mkubwa katika dirisha kubwa hili la usajili baada ya utambulisho wa Jean Charles Ahoua, nyota na MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast ambaye ametambulishwa rasmi kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akiwa mrisi wa Chama Clatous ambaye amejiunga na watani wao Young Africans. Sasa basi tunaanza na mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema nini? Wanachambua nini kuhusu mchezaji huyu ambaye amejiunga na Simba Sports Club? Hans anasema Simba Sports Club kumtambulisha MVP wa Ivory Coast msimu uliopita Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22. Huyu ni mrisi wa Chama Clatous ndani ya Simba Sports Club. Ni fundi haswa namba 10 ya boli. Amefunga magoli 12 na asisti 9 katika michezo yote aliyocheza kule Ivory Coast na kuchukua MVP. Jean Charles ni pure namba 10. Huyu ni MVP wa Ivory Coast msimu uliopita. Aina yake ya uchezaji ni kama Aziz Ki Stefan. Sema tofauti yake Jean ni right footed kisha Aziz Ki ni left, kwa maana yeye anatumia mguu wa kulia, Aziz Ki anatumia mguu wa kushoto. Lakini uwanjani wanafanya vitu vingi kuanzia movement, roping na uwezo wa kufunga magoli ya mbali. Wote wanatumia uwezo huo. Hapa Simba wamepata mtu, hakuna MVP wa ligi ya Ivory Coast boya kama Pa Omar Jobe. Huyu ni mashine kweli kweli. Simba hapa wamepata mchezaji ambaye atakwenda kuongeza kitu kikubwa kwenye safu yao ya ushambuliaji. Lakini pia mchambuzi wa soka Tanzania Jane Fumbwe yeye anasema nini kuhusu usajili ambao wameufanya Simba Sports Club? Anasema Simba kama wanafanya komoa sasa, attacking midfielder ya kisasa kabisa. Huu ni usajili wa kukomoa. Kasi kwenye ubongo wake, kasi kwenye mwili wake, hana mbwembwe nyingi akiwa na mali mguuni, zaidi ya kutafuta nafasi za wazi ilipo apeleke mpira ukalete madhara kwa mpinzani. The man is so direct. Ukiunganisha na yule striker magoli man Mkwara ambaye ametambulishwa niliyemshikia dhamana, hakika Simba imeamua kuja kivingine kabisa. All in all, Mwamba anajua sana kushambulia nafasi wazi nyuma na pembeni ya wapinzani. Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22 anakwenda kuongeza kitu kikubwa zaidi. Yeye akimshikia dhamana pia anasema ni miongoni mwa watu ambao wako so direct. Huyo ni Jane Fumbwe. Lakini mchambuzi soka Tanzania George Ambangile anasema nini baada ya utambulisho rasmi wa kijana huyo aliyejiunga na Simba Sports Club? Yeye anasema imefanikiwa kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22 raia wa Ivory Coast kwa mkataba wa miaka miwili. Ni nyota ambaye amesajiliwa akitoka Stella Club Abidjan ya nchini Ivory Coast na ni MVP. Katika msimu uliopita ameibuka mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast na klabu yake akifunga mabao 12 na kutoa asisti 9. Usajili huu wa Simba Sports Club unakwenda kuongeza kitu kikubwa zaidi kwenye safu ya ushambuliaji na washindwa wenyewe kufunga sasa. Pasi rula washindwa wenyewe kufunga, akimalizia hivyo mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangira akisema kwamba sasa viungo washambuliaji ndio watashindwa wenyewe kufanya kazi ambayo watakuwa wametumwa kwenda kuifanya na kiungo huyu ambaye amemsajili akiwa MVP. Ni maoni ya baadhi ya wachambuzi wa soka Tanzania akiwemo Wilson Ruma akiamini sasa Simba Sports Club wameamua kupunguza wazee kikosini na kuingiza damchanga, kuingiza watu wa pressing pressing, kwa maana ni kukaba kukaba. Kumbuka wamemtambulisha Rame Klawi kutoka Coastal Union, ni kinda. Ukimchukua Steve Mukwala miaka 24 ni bado ni mchezaji ambaye umri unaruhusu. Ukimchukua Steven Mukwala miaka 28, Joshua Mutale miaka 22 na huyu ambaye amesajiliwa pia miaka 22. Kwa hiyo ni Simba ya moto kweli kweli. Je, nini maoni yako kuhusu hawa wachambuzi wa soka Tanzania?